Wananchi wa vijiji vya Bwawani, Sindeni na Kwamkono vilivyopo kata ya Sindeni wilayani Handeni mkoani Tanga wamemuomba Waziri wa Maji Jumaa Aweso kuongeza nguvu kwenye eneo lao ili kuweza kupata maji ya uhakika, kwani wanateseka kwa kukosa maji. Wakizungumza kwenye mkutano wa hadhara wa mbunge wa jimbo la Handeni vijijini John Sallu, wamesema maeneo hayo kuna uhaba mkubwa wa maji kutokana na mabwawa yao kusombwa na mvua mwaka 2019, hivyo ashirikiane na mbunge wao ili wapate maji.
Na nikuombe mheshimiwa mbunge, kwa sababu huyu mheshimiwa maji ambaye ni waziri ametoka huku mkoa wa Tanga na anafanya kazi kweli, tunamuona ni msikivu kama ulivyo wewe. Maji yako mbali sana na sio salama pia.
Aidha, Bakari Rashidi, mkazi wa kijiji cha Bwawani, amesema wananchi wa kijiji hicho wanaweza kufa kwa kukosa maji, na wakitoa kilio chao kwa viongozi wanapokea ila hawatekelezi maombi yao.
Tumekuwa tunasuasua, kila kiongozi anayekuja tunaongea yanaishia kando, kila kiongozi anayekuja tunaongea anaishia kando. Jamani, ndugu mheshimiwa, tunakuomba, sisi tutakufa kwa sababu watoto wanapata shida. Sisi maji tunateseka, huu ni miaka yote tokea nyuma, kila bwawa itakalochimbwa linapasua, kila bwawa linalochimbwa linapasua. Sasa jamani, kwa hali iliyokuwepo watu watakufa.
Mbunge wa Handeni vijijini John Sallu amewahakikishia wananchi hao kupata maji, kwani mradi wa HTM utaanza kufanyiwa kazi Februari mwaka 2021 na sehemu ambayo hautafika tayari upo mradi wa kuchimba maji ya visima virefu.
Tuna mradi mkubwa wa HTM. Huu mradi utaanza mwezi wa pili hivi mwishoni, lakini mradi huu utakanyaga pale pale HTM ilipopita mara ya kwanza. Sasa ukiangalia kwa namna hiyo, kuna ndugu zetu wengi bado wataachwa. Kwa kuliona hilo, nimeanza kukimbizana na wahisani mbalimbali kuangalia namna gani tutashughulikia masuala ya maji nje ya mradi wa HTM.
Mwaka 2019 mabwawa 13 ya maji yalisombwa na mafuriko wilayani Handeni mkoani Tanga, ambapo zoezi la kuyakarabati bado unaendelea.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.